Saa 2:45 zitakutanisha wanaume 22, nikizungumzia upande wa Tanzania bara lakini pia na Tanzania visiwani. Hapa naizungumzia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, ambapo atacheza fainali ya Mapinduzi Cup dhidi ya bingwa mtetezi Mlandege FC. Sasa hapa nataka nikuletee tathmini ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ambacho huenda kikaweza kuanza siku ya leo, ikiwa ni tarehe ya 13 ya mwezi wa kwanza mwaka 2024. Karibu sana, hii ni Talent TV, langu jina Ali Mshana. Tukianzia kwa kocha Suleiman Matola wakati akizungumza na waandishi wa habari kabla ya mchezo ambao unatarajiwa kupigwa siku hii ya leo, yeye anasema kikosi kipo vizuri kwenye maeneo yote kulingana na maandalizi mazuri tuliyokuwa nayo, ila hakuna fainali ndogo na rahisi, kwani hadi mpinzani ameingia kwenye hatua hii basi amefanya vizuri, ila kwetu tunahitaji ubingwa na naamini itakuwa hivyo kwa kupata ushindi na kutimiza malengo yetu. Suleiman Matola, kocha msaidizi. Lakini kwa upande wa shujaa wa mchezo uliopita Ali Salim, yeye anasema wachezaji tumefanya maandalizi mazuri na tupo tayari kwenda kukamilisha kazi tulioianza tangu mchezo wa kwanza, na jinsi tulivyojiandaa tunaingia na lengo la kupata ushindi katika mechi ya kesho na kuchukua ubingwa. Hii amezungumza jana. Sawa. Sasa nikajaribu pia kupita kuangalia kikosi ambacho kiliweza kuanza mchezo uliopita ambao walicheza dhidi ya Singida Fountain Gate Simba na kufanikiwa kuingia hatua ya fainali kwa mikwaju ya penalti 3-2. Kikosi ambacho kiliweza kuanza chini ya mwalimu Benchika, Ali Salim aliweza kusimama golini ambapo tuliona mabadiliko kutoka kwa Ayub Lakred, lakini Shomari Kapombe akacheza nafasi yake. Israel Patrick Mwenda aliweza pia kuchukua nafasi ya Mohamed Hussein. Chemalon akaweza kusimama pale pale. Kenneth Juma akachukua nafasi ya Inonga, lakini Ngoma akasimama pale pale. Sar aliweza kuchukua pia nafasi ya Mzamiru. Kanuti akasimama pale pale, Baleke akasimama pale pale, Ntibazonkiza akasimama pale pale, Onana vile vile. Lakini kwa upande wa wachezaji wa akiba alikuwepo Abel Duchu, Kazi Babakar, Ladack Chasambi, Hamis, Luis Miquissone na Firi. Mchezo ambao umepita huo. Kwa hiyo hicho ndio kikosi ambacho kiliweza kuanza mchezo uliopita. Je, tathmini yako ni ipi kwamba kuna mabadiliko ambayo mwalimu Benchika ataweza kuyafanya katika wachezaji ambao tumewaona? Na kama ataweza kufanya mabadiliko basi tutaona mabadiliko machache sana. Tunaweza tukamwona Babakar Karabaka akiingia akianza, lakini pia tunaweza tukamwona Ntibazonkiza akianzia nje, akaanza Ruiz, akaanza Firi. Kila kitu kinawezekana, lakini comment yako ni muhimu pia upande wa hapo chini, itakuwa ni poa sana. Lakini pia kikosi kimefanya maandalizi mazuri, kila kitu kipo sawa kwa ajili ya mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa siku hii ya leo. Tumeona pia kwenye ukurasa wao wa Instagram Simba waliweza pia kuweka picha mbalimbali za mazoezi siku ya jana. Kimuona Shomari Kapombe akifanya mazoezi mazuri kabisa, Ngoma alikiwa pia yuko vizuri, Babacar Sarr naye pia yuko vizuri, na wachezaji wengine wengi kabisa wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Leo asubuhi kikosi kilikuwa pia kimefanya mazoezi mepesi, lakini kutoka kwa msemaji wa Simba Sport Club Ahmed Ali aliweza pia kuingia mtaani na baadhi ya mashabiki ambao wanaisupport klabu ya Simba wakiwa wanafanya ile hamasa kuhamasisha mashabiki ambao wako visiwani Zanzibar pale kuingia kwenye mchezo huo ambao unatarajiwa kuwa mchezo mgumu sana. Tumemfahamu pia ama tumemsikia kocha msaidizi Suleiman Matola akisema hakuna fainali ndogo. Kwa hiyo Ahmed Ali aliweza kufanya mengi sana asubuhi ya leo, lakini pia nimemwona kina Pass Milioni akiwa vizuri kabisa naye akiwa anashangilia shangilia hapo. Vibe kama hilo pia unaweza kulitazama hapo. Naam, hiyo ni video ambayo imechukuliwa siku ya leo na ni jinsi gani ambavyo watu wanaendelea kuhamasisha klabu yao kwenda kuchukua zile pointi 3 lakini ubingwa pia. Haya bana, hizo ni tathmini tu za mchezo wa leo kuelekea majira ya saa 2:15 usiku. Nini comment yako? Tuambie hapo upande wa comment. Langu jina Miali Mshana, kunako mitandao yangu ya kijamii TikTok, Instagram na Facebook pia. Mimi sina la ziada, asante.